Popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Valino Wino, unaowasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba Wizara ya Elimu hii leo imetangaza rasmi matokeo ya kwanza ya mtihani wa tathmini ya KJSEA, hatua muhimu katika historia ya mfumo wa elimu wa CBE. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wa darasa la 9 sasa wamekamilisha gredi ya 9 na watajiunga na gredi ya 10 mwezi Januari mwakani. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat alikuwepo huko na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa Elimu Julius Migos alitangaza matokeo ya kwanza kabisa ya mtihani wa KJSEA akiyataja kuwa hatua ya kihistoria tangu kuanza kutekelezwa kwa mtaala wa CBC mwaka 2017. Zaidi ya wanafunzi 1,100,000 kutoka kaunti zote 47 walifanyiwa tathmini ya KJSEA. Kaunti za Nairobi, Kakamega na Nakuru zikisajili idadi kubwa zaidi ya watahiniwa.
41 counties had a significant entry of more male than female candidates, while Mombasa County is the only county that achieved a gender parity of 50% proportion for male and female learners.
Masomo 7 yalionyesha matokeo bora ikiwa ni kuwa zaidi ya nusu ya wanafunzi wakitimiza au kuzidi viwango vilivyotarajiwa. Haya ni pamoja na sanaa na michezo, kilimo, Kiswahili, somo la jamii, CRE, sayansi shirikishi na somo la dini la Kihindi.
Creative Arts and Sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above.
Wizara ya Elimu inasema takriban 59% ya wanafunzi wameonyesha utayari wa kujiunga na mkondo wa STEM, 48% kwa sanaa na michezo na 46% kwa sayansi za kijamii. Uteuzi wa wanafunzi kujiunga na shule za sekondari andamizi unatarajiwa kuanza wiki ijayo.
1.13 million learners from junior school to senior school, against a capacity of 1.5 million. So we are good. We are expecting 100% transition of all the students who have sat for their examinations.
Sasa itimiapo Krismasi, wanafunzi hawa wa gredi la 9 watakuwa wamejua shule watakazojiunga nazo, huku wakitarajiwa kuanza gredi la 10 kuanzia tarehe 12 Januari mwaka 2026. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.